Mwendelezo wa habari za kimataifa kutokea bara la Ulaya kuhusu mzozo wa kivita baina ya Urusi na Ukraine. Ikiwa ni takribani wiki ya 4 sasa tangu Urusi kuivamia na kuishambulia Ukraine, imeelezwa kwamba bado Urusi haijafanikiwa kuidhibiti miji muhimu ya Ukraine. Hata hivyo, jeshi la Ukraine limetoa onyo na taarifa juu ya mashambulizi zaidi ya makombora ya Urusi dhidi ya miundombinu muhimu. Wakati jeshi la Ukraine likitoa taarifa hiyo, Rais wa Marekani Joe Biden ametoa onyo kali ya kwamba Moscow inazingatia kutumia silaha za kemikali. Vikosi vya Urusi vimeshindwa kudhibiti mji wowote mkubwa wa Ukraine katika mapigano ya zaidi ya wiki 4 tangu kuanza kwa uvamizi wake, na kuongeza kuwa uharibifu wa maeneo ya makazi ya watu, mashambulizi ya anga, makombora ya masafa marefu na mizinga. Mji wa kusini wa Mariupol umekuwa kitovu cha mashambulizi ya Urusi na kwa kiwango kikubwa umeharibiwa huku miili ikizagaa mitaani. Mashambulizi makali pia yameripotiwa katika mji wa pili kwa ukubwa wa Kharkiv siku ya Jumatatu. Kwenye taarifa yake, jeshi la Ukraine limesema kwamba vikosi vya Urusi vinatarajiwa kuendeleza mashambulizi zaidi na kulenga miundombinu muhimu kwa kutumia silaha za hali ya juu na za kemikali. Rais wa Marekani Joe Biden amesema kwamba bila kutoa ushahidi ya kwamba madai ya uongo ya Urusi kwamba Ukraine inazo maabara za kibiolojia na za silaha za kemikali yanaashiria kuwa rais wa Urusi Vladimir Putin yuko katika hali mbaya na anakusudia kutumia silaha kama hizo. Katika nukuu yake amesema kwamba tayari ametumia silaha za kemikali hapo awali na tunapaswa kuwa waangalifu kuhusu kile kitakachokuja. Anajua kutakuwa na matokeo mabaya kwa sababu ya umoja wa NATO, lakini hoja ni ya ukweli. Ni kauli ya rais wa Marekani Joe Biden katika nukuu yake, ambapo pia Biden ametoa tahadhari juu ya mashambulizi ya mtandaoni yanayoweza kufanywa na Urusi, akisema kwamba hiyo ni sehemu ya mchezo wa Moscow. Urusi kwa upande wake imekana kushambulia raia, ingawa uharibifu ulioshuhudiwa katika miji ya Mariupol na Kharkiv ni ukumbusho wa mashambulizi ya Urusi katika miji ya huko Chechnya na Syria. Biden anatarajiwa kufanya ziara barani Ulaya wiki hii kukutana na washirika wake ili kujadili vikwazo zaidi dhidi ya Urusi. Katika hatua nyingine, vikosi vya Ukraine vimedai ya kwamba kudhibiti tena kitongoji muhimu katika mji mkuu wa Kiev mapema leo, ambapo Wizara ya Ulinzi ya Ukraine imesema kwamba katika taarifa yake majeshi yake yamevifurusha vikosi vya Urusi kutoka kitongoji cha Makariv baada ya mapambano makali. Hatua hiyo imeruhusu vikosi vya Ukraine kuidhibiti tena njia muhimu na kuzuia vikosi vya Urusi kuweza kuzingira mji wa Kiev kutokea upande wa kaskazini magharibi. Lakini tena wizara hiyo ya ulinzi imedai ya kwamba vikosi vya Urusi vinavyopambana kuelekea mji wa Kiev vilifanikiwa kwa kiasi kidogo kudhibiti baadhi ya vitongoji vya Buk, Hostomel na Irpin ambavyo vimekuwa chini ya mashambulizi. Katika ujumbe wa video aliotoa Jumatatu, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amewataka wa Ukraine kufanya kila liwezekanalo kuilinda nchi na serikali yao. Amewaita wanajeshi wa Urusi wavamizi wanaostahili kufukuzwa nje ya taifa hilo ili raia wa Ukraine waishi pamoja na kwa amani. Zelensky amewataja wanajeshi wa Urusi kama watalii wenye silaha na watumwa wa propaganda ambazo zimebadilisha ufahamu wao. Kiongozi huyo wa Ukraine amesema kwamba nchi yake itaangamizwa kabla ya kujisalimisha miji yake kwa wanajeshi wa Urusi. Ni taarifa juu ya mzozo wa kivita kutokea bara la Ulaya baina ya Urusi na Ukraine. Changanya picha Edwin TZA, mimi naitwa Mika Ndaba.